Moja kwa moja kwamba Clatous Chota Chama dili lake limegharimu ni $1.5 million, kwamba ni karibu bilioni 3 za Kitanzania. Wale ambao kwa hawafahamu kuhusiana na gharama ambazo zimeweza kusajiliwa kwa Chama ni dola za Kimarekani milioni 1.5 sawa na bilioni 3 za Kitanzania, ni zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania. Na kwa Tuisila Kisinda yeye ni dola 150,000, na wanasema wana mpira ni biashara. Na kuna moja ya mchambuzi kwa maana ya Jemedari Saidi mwana wa Kazumari ameweza kuweka andiko katika ukurasa wake wa Instagram akielezea pia kwa kiasi kwamba namna ambavyo mpira sasa umekuwa ni biashara, na ni biashara ambayo nafikiri utakutana nayo hapo, unaweza ukampitishia msikilizaji naye ajue ni kwa namna gani hili swala lipo kibiashara na watu wanayamia huko kwenye swala zima la biashara.
Jemedari Saidi ameandika, mpira ni biashara kama biashara zingine, ambapo kimsingi kuna kuuza na kununua. Kama umenunua kwa pesa kidogo ukapata faida kibwena, basi biashara hiyo nzuri. Haikuwa kwa bahati mbaya kuona wafanyabiashara kubwa kama Mohamed Dewji na Karibu Saidi Mohamed kuingia kwenye vilabu hivi. Wanajua kuna biashara itafanyika. Sasa anapoiona faida ipo tena kubwa, lazima watauza tu na kununua mwingine. Mpira biashara, akasisitiza hivyo. Dola milioni 1.5 sawa na shilingi bilioni 3.47, na huku dola 150,000 sawa na shilingi milioni 347. Hapo wafanyabiashara wataangalia namba na kulinganisha na walichotoa wakati wananunua tu, wakiona inalipa wanauza. Conte Antonio ameonyeshwa mlango wa kutokea na wamiliki wa Inter Milani waliposhindwana kuhusu kuuza wachezaji muhimu. Wachina wanaona hawana pesa na kuna wachezaji wanaweza kuuza, kuweka vitabu vya mahesabu sawa. Wameuza Achraf Hakimi kwa euro milioni 60 na Romelu Lukaku kwa euro milioni 97. Bado wanaweza muuza Lautaro Martinez kwa muda wowote. Mashabiki wa Simba Sports Club wanalalama kuhusu kuuzwa kwa Chama na Luis, huku wale wa Yanga wakilalamikia kuuzwa kwa Kisinda. Hoja ni ubingwa wa ligi ya mabingwa kwa Simba Sports Club na ligi kuu kwa Yanga Sports Club, ila nasahau mpira ni biashara na biashara ni kuuza na kununua kwa kupata faida. Wafanyabiashara hawakuja kwenye soka kuwapa furaha washabiki tu, ila kutengeneza faida kupitia soka. Inapotokea hiyo fursa hawezi kuiacha ikapita. Kumbukeni kuna pesa inawekwa kama mtaji kwa huduma wanazotoa hawa wafanyabiashara, zinarudije sasa kama hakuna mauzo ya faida? Hiki ambacho amekizungumza, eneo la biashara ambalo limeonekana kuwa, unajua pointi ya wafadhili, namna ambavyo wanafanya. Leo hii mfadhili ananunua mchezaji labda kwa bilioni 1, zimekuja bilioni 3, kwa nini akatae?
Na ndo tunakuja kwenye nukta ya biashara, kwa maana ya wakilenga zaidi kwenye biashara moja kwa moja, hakuna room, hakuna ile chumba cha kusema kwamba wana nafasi ya kuto kufanya hivyo kulingana na namna ambavyo kitu kimekuja mezani. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wakubaliane na hiyo hali, na ni kitu ambacho kipo hivyo, na tunaona watu wanawekeza pesa kubwa sana kwenye hizi katika maeneo mbalimbali. Unafikiri mashabiki nao watakuwa ni mashahidi pia. Tumeshuhudia Azam akiweka zaidi ya bilioni 225. Maana yake kuna kitu huko, kwa hiyo anakihitaji. Sasa kama yeye ambaye ameweka hiyo pesa kulipa vilabu kwa ajili ya haki za matangazo, kwa nini vilabu navyo visivutiwe na pesa za hizi za kibiashara za kuuza na kununua? Tulizungumza hata kuhusiana na Tuisila Kisinda kwamba kuja kwake Yanga walienda kule wakatoa pesa, japo kulikuwa kuna kauli nyingi kwamba wao walikuja kwa mkopo na nini, lakini haya ambayo yameendelea nafikiri watu watakuwa wamejiridhisha moja kwa moja kwamba walinunuliwa na yeye na Mukoko Tonombe walinunuliwa. Taarifa zinasema kwamba yeye dili yao kwa pamoja ilikuwa ni karibu milioni 400. Sasa Tuisila Kisinda tu peke yake ni milioni 347, na Yanga pia wamelipiwa gharama za kambi kwa huo muda wa wiki mbili. Gharama hizo kwa makadirio wanasema zinakaribia ni karibu milioni 300, ambazo ukijumlisha yani zinaelekea milioni 700 kwa ujumla wake. Sasa kwa nini hayo mambo yasiangaliwe kwa jicho pana zaidi? Kwa watu wanaangalia kwa jicho pana, na ni wakati huu sasa wa kukubali kwamba imefika hatua soka letu tukubali kwamba linapiga hatua, na ili tuamini kwamba linapiga hatua lazima vitu kama hivi viwepo. Kwa hiyo tuendelee kukubaliana na kukubali kwamba hivi vitu vimekuwepo kwa msimu huu, Lakini nitafurahi kwa kiasi kikubwa sana tushuhudie kwa msimu unaokuja, na si tu iwe kwa Simba na Yanga, iwe iji-expose, iwe ijizunguke pia hadi kwenye vilabu vingine, kwamba tuone huo mwingiliano wa mataifa mbalimbali kuja huku kuhitaji wachezaji uwepo kwa kiasi kikubwa sana, na huenda kumekuwa na kunufaika kwa kiasi kikubwa sana pia kwa timu kucheza katika mashindano. Ukiangalia Pitso Mosimane, eneo muhimu zaidi ambalo alimuona Miquissone ni akiwa amecheza dhidi ya Al Ahly pale uwanja wa Taifa, na kingine kikubwa zaidi ni bao ambalo aliwafunga. Kwa hiyo ile pia imehakikisha kwamba hata alivyoambia Al Ahly bwana huyu namtaka, kumekuwa hakuna maswali mengi. Kwa hiyo hii pia ni nafasi timu zinapokutana na vilabu kutoka nje, wachezaji waonyeshe ubora mkubwa sana, itakuwa ni sehemu pia ya kusajiliwa. Unaweza ukarejea hata usajili wa Perfect Chikwende umechagizwa zaidi na ule mchezo ambao alicheza pale Zimbabwe akafunga lile bao. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna huo mwingiliano, wachezaji wakaonyesha performance kubwa katika mashindano makubwa, kuna nafasi pia ya kuja kufanya biashara zaidi kwa misimu ambayo inakuja.